Siku nikifa mkanizikage na vinanda. Siku nikifa heri msinizike na nguo, mkanizikage na vinanda. Hey, siku nikifa mkanizikage na vinanda. Siku nikifa, kuna mwimbaji mmoja ameimba, anamwimbia mwanamke anasema, siku nikifa mnizike na picha yako. Yaani kulingana na kukuonyesha yule mwimbaji alikuwa amedata kiasi gani, anasema siku nikifa nizikwe na picha yako. Siku nikifa mkanizikage na vinanda. Siku nikifa mkanizikage na vinanda. Siku nikifa mkanizikage na vinanda. Kuna mwimbaji mmoja ameimba wimbo, anamwimbia mwanamke, anasema siku nikifa nizikwe na picha yako. Yaani eti yule mwimbaji akifa watu wakamzikage na picha ya yule mwanamke. Lakini mimi nasema siku nikifa mkanizikage na vinanda. Yaani kama nina vinanda 100, basi lichimbwe tu kaburi la kutosha, mnizike na vinanda na magitaa, nikapigage huko ninakoenda. Yaani siku nikifa hata msiponizika na nguo haina shida. Siku nikifa hata msiponizika na kiatu hata kimoja haina shida. Siku nikifa hata msiponizikia kitu kingine chochote haina shida. Lakini siku nikifa mkanizikage na vinanda. Napenda vinanda kuliko chochote. Nakumbuka wakati fulani nilipokuwa sina uwezo wa kiuchumi, kipindi hicho nauza maparachichi, nilikuwa nazungusha maparachichi soko kwa soko. Nilipambana kuuza maparachichi duka kwa duka, naita maparachichi kama mwanamke, naita nasema maparachichi. Watu wakigeuka wanashangaa, mwanaume anaita kama mwanamke. Kwa hiyo nilikuwa nauza maparachichi hapa Mbeya, nilikuwa nazunguka Mwanjelwa, Sido, Mlekabwe, najumua maparachichi ya 10,000, mimi nauza 20,000, faida 10,000. Jioni tena narudia tena najumua maparachichi 8,000, nauza faida 8,000, nyingine 16,000, faida nakuta nusu kwa nusu. Kipindi kile nilikusanya hela, nikarundika hela, zilipofika tu 150,000, nikaenda dukani kwenda kununua gitaa. Yani bila kujalisha biashara ninayofanya mimi, kwa sababu moyo wangu wote ulikuwa kwenye mziki, yani moyo wangu wote ulikuwa kwenye vinanda. Nilipopata tu ile 150,000, nikaenda kuuliza vinanda, wakaniambia kinanda cha watoto ni 550,000. Nilishangaa, nikasema hapana, kwa sababu mimi hela yangu haijafika, ngoja mambo ya vinanda tuachane nayo. Kwa hiyo nikaa nimeenda kununua galatoni ambalo sio la umeme, nikanunua 150,000, nikabakiwa na mtaji tu 10,000. Kipindi hicho naishi kwenye chumba ambacho hakijachapiwa, nilikuwa nimetandika tu mkeka, chumba hakijasakafiwa, natandika tu mkeka, cha kujifunika ni kikoi, na Mbeya hapa pana baridi. Kwa hiyo nilipopata ile 100,000, badala ya kwenda kupanga kwenye chumba kizuri, nikaenda kununua gitaa, kuonyesha kwamba siku nikifa nataka watu wakanizikage na magitaa. Siku nikifa nataka nizikwe na vinanda. Siku nikifa mkanizikage na magitaa. Yule mwimbaji anaimba anasema, siku nikifa nizikwe na picha yako. Lakini mimi nasema siku nikifa mnizike na vinanda. Napenda vinanda kuliko chakula, napenda magitaa kuliko chochote cha dunia hii. Yaani mi heri nisiwe na kingine chochote ila niwe na gitaa au kinanda. Heri nisiwe naona kingine chochote ila niwe naona gitaa au kinanda. Napenda sana, napenda sana, napenda sana muziki, napenda sana vinanda. Kwa hiyo siku nikifa mkanizikage na vinanda. Siku nikifa mkanizikage na vinanda. Hey, nitaenda kupiga huko niendako. Nitakako kwenda baada ya kuzikwa, huko hakutahitaji mavazi. Nitakako kwenda baada ya kuzikwa, huko hakutahitaji watoto, hakutahitaji mke, hakutahitaji kingine chochote cha dunia. Kutahitaji talent, kutahitaji kipawa, kipaji cha kupiga mziki, kwa sababu Ninakoenda nitaenda kumwabudu Mungu milele na milele, nitakuwa napiga vinanda. Unapiga tu vinanda mahali fulani, unapiga tu vinanda mahali fulani, unamwabudu mzee aliyetuwezesha kuvuka ujanani, kwa sababu kuvuka kwenye ujana bila Yesu ni ngumu, lakini kwa kuwa yeye ametuwezesha, tutamwabudu, tutamwambia Bwana uliyetuvusha tulipokuwa vijana. Ujanani tumetembea mzee, tumekutana na vishawishi vingi, lakini wewe mzee umetuvusha. Unastahili, wastahili sifa na heshima. Unajiuliza kwa habari ya huyu Mungu, unasema tutamwabudu milele na milele. Mbarikiwa Mwakipesile ametufundisha kupiga kazi sana, kuomba sana, kufanya ibada sana. Kwa hiyo leo nimewaletea vinanda hivi vizuri sana kwa bei ya promotion, bei ya ofa, kwa shilingi 700,000 tu unajipatia likinanda kama hili lizuri likubwa sana kama unavyoweza kuliona, likinanda lizuri sana likubwa sana kwa bei ndogo kabisa. Kinanda ukikuta kina hizi pitch bend, tena sio moja, kina pitch bend mbili zote kabisa, ujue kinanda ni kikubwa na ni kizuri sana kwa bei ndogo kabisa. Lakini ukija hapa unaona kinanda kina ngoma 499. Kinanda ni kikubwa sana. Kinanda pia kina batani za kutosha kama mnavyoweza kuona hapo. Ukibonyeza kama hii button ya sustain, unaona kama hapo button za kutosha kabisa, nyingi kabisa, nyingi nyingi nyingi. Unakuja hapa kwenye screen yake hapa, kinanda ni kizuri sana kwa bei ndogo kabisa. Lakini ukisogeza huku unakutana na mahali hapa pa kuchomeka USB au flash. Kama unataka kupiga biti na kujirekodi, unaweza ukachomeka flash yako hapa, lakini pia unajirekodia hapa. Kinanda ni kikubwa sana, kina uwezo mkubwa sana kama mnavyoweza kuona hapo, lakini pia kina miziki 499. Yaani kinanda ni kikubwa sana. Kinanda hiki unaweza ukakitumia pia hata studio. Unaweza ukakitumia hata studio kama unavyoweza kuona huku nyuma. Kinanda hiki unaweza kukitumia hata studio kabisa. Kinanda ni kizuri sana sana kama mnavyoweza kuona matundu yake hapo. Kina matundu ya kutosha kabisa hapo. Kinanda ni kikubwa sana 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 kwa shilingi 700,000 tu. Kama uko popote unaweza ukaagiza nikakutumia. Ukiangalia kama huaya hapa ni tundu la midi, kama unaweza kukitumia studio, lakini pia kuna mahali pa kuchomeka, kuna mahali pa kuchomeka pia hii mic ndogo, headphone, lakini pia kuna output na input. Kinanda ni kikubwa sana kwa bei ndogo kabisa, kwa shilingi 700,000 tu. Ukiangalia batani zake, kina batani kabisa, batani kubwa, batani nene kabisa, batani laini, kinaleta raha kupiga. Kinanda bei ndogo sana. Kinanda hiki ukienda madukani ni bei kubwa mno, lakini mimi nauza bei ndogo kwa sababu kwanza nimeokoka. Sisi tuliookoka tunaridhika na faida ndogo kabisa. Lakini pili, mimi nauza vinanda hivi kutokea nyumbani, kwa naagiza China, nauza kutokea nyumbani, nauza mitandaoni tu huko. Kwa hiyo ukiwa mkoa wowote popote, mimi nakutumia kabisa vinanda hivi. Vinanda hivi sio used, vinanda hivi ni vipya kama unavyoweza kuona hapa. Unabandua makaratasi we mwenyewe. Kinanda hiki ukienda madukani ni bei kubwa sana, lakini kwangu ni shilingi 700,000 tu. Ukiwa popote unaweza ukaagiza nikakutumia kwenye mabasi kwa bei ndogo kabisa. Lakini pia kuna watu mnaweza mkawa na maswali, mnasema mimi je, nikiwa nalipia kidogo kidogo inawezekana? Kwa kweli mimi haina shida kabisa, inawezekana. Kama nataka kulipia kidogo kidogo, unaweza ukawa unalipia lipia kidogo kidogo, alafu ukishamaliza unakuja unachukua mzigo wako kwa bei ndogo kabisa kabisa na kutumia popote ulipo. Mimi niko Mbeya Isyesye hapa karibu kabisa na kanisa la Mbarikiwa Mwakipesile. Yaani ukitoka tu geti la kanisa la Mbarikiwa Mwakipesile unaingia geti la mahali ambapo naishi mimi. Kwa mawasiliano zaidi nitafute kwa simu namba 0764 68 49 15. Kwa hiyo Mungu awabariki, nawatakia wakati mwema. Amen.